Kiroboto alikuwa ni kijana ambaye unamfahamu na alikuwa wewe tunajua uko upande wa Wasafi. Na jamaa alikuwa ni kama timu Wasafi pia. Labda pengine unamzungumziaje? Tungeomba kwanza na kujitambulisha jina lako kwa wasio kufahamu.
Almaarufu Uncle Shamte kama ulivyoniita awali. Na Kiroboto ni mtu kweli tunamfahamu. So sisi tu tunamfahamu Wasafi, bali watu wote nchini ambao walikuwa watu kwenye tasnia ya burudani. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamika, sio na sisi tu Wasafi.
Unakumbuka nini labda pengine unaposikia kifo cha Kiroboto?
Burudani, si umeona kwenye mavipindi yetu kama tunaanzisha mashamshamu, tulikuwa tuko naye. Tukiwa tuna masurprise juzi tu mwaka huu birthday ya mwanangu Esma hapa, tulimuita kwa ajili ya kuja kumfanyia surprise. Kwa hiyo ni mtu ambaye mtu wetu tunasema. Kwa tumeshabadilishana namba, tunachekiana. Bwana njooni kwenye shughuli yangu, mnaenda vitu kama hivyo.
Basi tunakupa pole sana.
Asante, pole yetu sote. Pole kwa Watanzania na wapenda burudani wote.
Asante sana.
Ndio.
Naam ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Hapa tuko na familia ya Nasibu Abdul au Diamond na hapa niko na dada yake Esma Khan. Esma, nafikiri unamfahamu vizuri Kiroboto.
Yeah, namfahamu kwa uzuri sana.
Labda pengine unamzungumziaje ama unakumbuka nini kutoka kwake?
Nakumbuka ni vitu vingi sana kwa Kiroboto. Kiroboto ni mtu ambaye mstaarabu sana, na anacheka na kila mtu, ni msikivu, ni mwelewa. Kwa hiyo ni mtu mzuri. Kwa mimi nimekaa naye Kiroboto ni mtu mzuri, mstaarabu sana.
Unakumbuka nini labda kutoka kwako wewe kwenda kwake binafsi kabisa ambacho hicho kilikuwa ni private yenu?
Nakumbuka tulikuwa kuna mpango nilikuwa namfanyia wa kwenda kufanya show Uturuki, na tulishaliongelea hilo swala na tulikuwa tumefikia dakika za mwisho kwa sababu alikuwa anapapenda kwanza ni sehemu ambayo alikuwa anaipenda sana, na hilo wazo nilitoa mimi na tulipanga kabisa kwamba auishi mwaka ataenda kufanya Uturuki show. Alikuwa na show ya Uturuki.
Kwa hiyo hilo dili limekuwaje au lilifikia wapi?
Ndo nilikuwa mimi ndo nilikuwa na process na mtu wa kula wa Uturuki pamoja na yeye. Kwa hiyo nikawapa contact wakawa wanawasiliana. Kwa hiyo mara nyingi akawa ananiambia Daesma, Daesma, alikuwa anapenda kuniita Daesma. Daesma, Daesma, mshtue basi, mshtue. Na nikamwambia basi subiri nitaongea naye, nitaongea naye. Na yule niliongea naye akaniambia kuna wasanii ambao nawapeleka sasa hivi, wakishamaliza hao nitakurudia kwako, nitarudi na kina Kiroboto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ndoto ambayo alikuwa anapenda aifanikishe, lakini maskini hakuifanikisha. Ameondoka bila kufanikisha.
Na wapenzi wa burudani labda unawaeleza nini ambao walikuwa, maana muziki wake unaonekana kama uliwateka mashabiki wengi sana.
Sana. Mimi ni namba moja. Sio hata ni tumeondokewa na kipenzi chetu ambaye alikuwa anatuburudisha, tunafurahi. Yeah.
Pole sana Esma.
Asante.
Okay, sawa. Hebu tueleze msiba huu labda ulikukuta ukiwa pengine uko wapi mama yetu?
Niko nyumbani, nimeupata niko nyumbani.
Unakumbuka nini katika maisha ya Kiroboto?
Nakumbuka mengi. Mcheshi, ana heshima, anatuburudisha maskini ya Mungu. Maana hata mtu akishakufa kutaja mambo hayo sio vizuri. Lakini nakumbuka mengi sana.
Ulishawahi kuzungumza naye siku moja mkapanga jambo lolote?
Nazungumza naye mbona sana mara nyingi. Si mtu wangu kabisa mwanangu, nisizungumze naye kwa nini?
Labda.
Tunazungumza naye, tunawasiliana kila mara, anasalimia. Tuseme kila siku ya Mungu lazima anisalimie. Asubuhi akiamka, asalamu alaykum mama, alaikum salam. Basi.
Sawa. Unakumbuka pengine kitu gani kikubwa zaidi mlikipanga wewe na Kiroboto?
Sina kitu nilichokipanga na Kiroboto mimi.
Basi mama, tunawapa pole sana wadau wa mwanamuziki huyu.
Asante. Tunachotakiwa sana tumuombee dua tu ya safari yake ya mwisho.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.